Zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku wa iyaya awala bitaqwallahi wa ta'ati. Jambo la kwanza na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mola pamoja na kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba ya pili haiko mbali na hutuba ya kwanza. Allah ameleta mwezi wa Ramadhani ili kusimika utawala wake, kuboresha utawala wake na kuupindulia mbali utawala wa nafsi zetu na ibilisi kwa ujumla. Nafsi ukiichunguza vizuri unaweza ukashangaa sana. Yusuf anasema inna nafsa la ammaratun bisu. Usichukulie kawaida wewe Muislamu. Hakika nafsi huwa inamwamrisha mwenye nayo uovu, kugombana na Mola wake, machafu, matatizo. Hivi inawezekana mtu akaamrisha kama hana nguvu? Inawezekana? Haiwezekani. Unaposikia kwamba fulani kaamrisha jambo, ina maana lazima awe na nguvu ya kuamrisha, ili kama asipotiiwa kuna adhabu. Yani nyuma ya amri kuna adhabu, nyuma ya amri kuna reaction, kuna hatua inachukuliwa, sio kirahisi. Sasa nafsi zetu zipo katika mfumo huu. Kuna watu toka Ramadhani imeanza walishaamrishwa na nafsi zao kuiacha tarawih. Yaani tunaongea muda huu, nafsi zao zilishawaamrisha hilo. Wao kwenye kubeti walisharudisha mahusiano na wapenzi wao hao waliokuwa wameahidiana kwamba hebu tuache kwanza Ramadhani inaingia. Mahusiano sasa hivi yanaendelea. Nafsi zilishawaamrisha hilo, kama taarifa una. Nafsi sio kitu cha kawaida. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mtu akiishi na ile nafsu amara, nafsu lawama, mulhama, mutmaina, radhiya, mardhia, huyu hajasalimika bado. Japo kuanzia mulhama kidogo kuna anaanza kuwa nafuu nafuu, lakini huyu haaminiki, atakuwa na nusu matendo yake machafu na nusu nyingine mazuri mazuri, na mazuri nayo yanafunikwa na hayo mabaya. Hachukuliwi dhamana. Hata ukirejelea katika Qur'an, Sura Furqan aya ya 43 mpaka 44, Mwenyezi Mungu anamuuliza Bwana Mtume sallam, araaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun inhum illa kal an'am bal hum adall. Mwenyezi Mungu anazungumza hivi, anamwambia Bwana Mtume, hivi wewe Mtume hapo ulipo unaweza ukamchukulia dhamana mtu ambaye hakushughulika nafsi yake, ameiacha mpaka ikamtawala yeye akawa ni mtumwa wa nafsi yake, wewe unaweza kumchukulia dhamana? Afa anta takunu alayhi wakila, wewe unaweza ukawa mtetezi wake? Am tahsabu anna aktharahum yasmauna au yaqilun, au hivi unadhani kirahisi kwamba eti mtu aliyotawaliwa na nafsi yake anaweza akafanya mazuri mpaka katika kusikia, ikibidi asikie mazuri na atekeleze, hata ikibidi pia kutia akilini, atie akilini yale anatakiwa na Mwenyezi Mungu. Unadhani anaweza akafanya hivi? Mwenyezi Mungu anakataa, anasema inhum illa kal an'am. Sasa kama haitoshi, wewe mtume usichukue dhamana hiyo ya watu kama hao, nafsi zao mbovu watakuangusha. Hachukuliwi dhamana. Kwa nini? Inhum illa kal an'am, watu wanaoishi wametawaliwa na nafsi zao, ni watumwa wa nafsi zao. Hao ukiwachunguza hata maisha yao, maneno yao, miendo yao, wanapokwenda ni wanyama. Ndio Mungu anasema bal hum adall. Tunamuonea pia mnyama. Ndio Mungu anasema tunamuonea mnyama. Mnyama hakupewa akili, hakupewa sheria, hakupewa kujitambua. Mwanadamu kapewa akili na amepewa sheria, ila anafanya matendo ya kinyama. Unaweza kumchukulia dhamana mtu mwanadamu anafanya matendo ya kinyama, anaacha ubinadamu anafanya mnyama, unaweza kumchukulia dhamana? Mungu anatukatalia tusichukue dhamana kwa nafsi zetu. Na hata ukirejelea katika Jathia takriban aya 23 kama sijasahau, Mwenyezi Mungu amerudia aya kama hii, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan. Hivi unafikiria yule ambaye amejibwetesha mpaka akawa mnyonge, mtumwa wa nafsi yake, unadhani kwamba huyu anachukuliwa dhamana akaifanya nafsi yake kuwa ndo Mungu, Na hii ukiunganisha na hadithi al-Quds, Mungu sasa amesema, anahakikisha ukiacha nafsi yako ikakutawala, huwa sio kiongozi wako tu, bali utaitii kama unavyotakiwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi yako itakuwa ndio Mungu wako, na hii ni hasara kubwa sana. Chochote kitakachokuamrisha huwezi kupinga. Nafsi ikishafikia hapo huwezi kupinga. Sasa Mungu ametuletea nyenzo ya Ramadhani, tuilishirizie hii nafsi ikimbie, iwe chini, iwe tumwa kwetu. Ndio lengo. Allah anasema faman yahdihim min ba'dillah, nani faman yahdihim min ba'dillah, nani atakayemuongoza huyo baada ya Mwenyezi Mungu kama sio nafsi yake ndio itakayomuongoza na kumwamrisha? Unadhani itakuwa nani atakayemuongoza huyo? Nafsi inapotawala huwa inakuziba masikio usisikie haki tena. Hata ukisikia una ignore haki, huitaki. Inakuziba macho. Ndio Mungu anasema ndani ya aya hizi, inakuziba macho wewe huoni tena. Yaani unaona yale mabaya ni mazuri na yale mazuri kwako ni mabaya, hayafai. Na mpaka unaweza ukaomba hata haki za kibinadamu pia, yaani ulindwe lindwe na haki za kibinadamu. Leo kama una taarifa, yuko nchini hapa Vice President of American States yule Kamala Harris yuko nchini hapa. Marekani imeubeba utawala wa nafsi na usambaza duniani. Allah amekataza ulawiti, kakataza zina, kakataza dhulma na mengineyo. Leo Marekani kwa sababu imeubeba utawala wa nafsi na Ibilisi. Nimepita nasoma gazeti moja pale wakati napanda gari nakuja huku. Amekuja kutuhakikishia dola trilioni 17 za Kimarekani ikiwa tutakubali kufuata sera za Marekani. Ni sera ipi kama sio sera ya ulawiti iliyoko duniani leo? Ukishatawalisha nafsi, nafsi lazima itakuamrisha na huwezi kukataa. Ndio nafsi ilivyo. Leo wababe madola makubwa yameuacha ubinadamu, yamebeba unyama leo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuwa ananukuu maneno ya Ibilisi akasema, na kwa kupitia nafsi nitaiamrisha na nafsi itafanya kazi zangu. Baada ya hapo mimi nitawaamrisha niyatakayo, na mpaka nitawaamrisha na kuwapambia wakati masikio ya wanyama. Unadhani ile aya huwezi kuielewa mpaka ufahamishwe. Leo mashoga wote, watu wote wahovyo, washenzi wote, asilimia kubwa hawakutosheka na matendo ya kinyama tu hayo ya ulawiti, bali hata mavazi yao, mara wamevaa mapembe na yale ni mavazi ya Ibilisi. Rejelea katika kitabu kile Hayya ala Salah cha Dr. Khalfan Suleiman Atiwan, ameleta hadithi mbili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamzungumzia Ibilisi katika kipindi cha alfajiri mpaka katika kipindi cha alasiri. Akasema jua linapokuwa linachomoza, yani ile baada ya alfajiri ni marufuku nyinyi Waislamu msilale, ni taimu ya nyinyi kufanya dhikri, miradi, tasbihi na Mola wenu, ni taimu ya kuongea na Mola wenu, kwa sababu ndio kipindi kile, yani baada ya subuhi na jua likishachomoza, Ibilisi huwa anaweka zile pembe zake mbili. Ibilisi ana pembe mbili kama za ng'ombe zile, ambao unaona leo wanyama, binadamu wanyama wanavaa zile pembe, kwa maana ni viashiria kwamba sisi sio watu tena, hatutaki mambo ya ubinadamu, sisi tunataka unyama. Mashoga wote wako katika mfumo huu. Anachomeka zile pembe, halafu anatangaza annaimuna fi hadhihi alwaqtu hum ibadi, walolala taimu hii baada ya alfajiri mpaka hii kuchomoza jua, na ninaweka pembe zangu katika jua, hawa walolala wote hawa ni mazoba wangu, hawa ni viraza wangu, ni watumwa wangu, ni waja wangu. Kwa lugha fupi, Ibilisi anataka waja. Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe waja wake, lakini Ibilisi na nafsi pia na zenyewe zinataka waja. Uone kuna vita kubwa hii. Wewe unaiponaje vita hii kama utumii Ramadhani ikawa ni nyenzo ya kuishinda hii nafsi na Ibilisi? Leo utaona ajabu, Ibilisi kafungwa, lakini ana mwakilishi wake nafsi. Mpaka taimu hii kuna watu ukisoma gazeti wamekamatiwa ugoni. Kuna watu leo katika biashara zao ni wadhulumati, wapigaji, wako kwenye kubeti. Yaani unaweza ukashangaa kidogo baa zimefungwa, lakini kubeti, yani Muislamu kapambiwa mpaka anaona, lakini tunachuma pesa bana, lazima tubeti, lazima tufanyeje? Yani eti nafsi yake inamwambia. Na unajua inafanya kwa sababu gani? Yulhihi al-amalu, ni ile nafsi ya kwanza, al-amalu, mipango, inamwambia wewe fanya tu kwanza, bado mapema, wala kwanza wewe una miaka 16, 20, 40, wewe hujafa bado, utatubia siku nyingine miaka ijayo. Amerika Wamepitisha swala la ushoga baada ya kubeba amri ya Mungu wao nafsi yao, afaraita man ittakhadha ilahu hawahu. Wachunguze maisha, system ya maisha ya wale ambao Mungu wao ni nafsi zao. Utacheka, ndio Mungu anasema, utashangaa, hutoamini. Yani ndio chini ya aya inayozungumza. Sasa leo kuna wakina mama walikuwa wakitetewa ndoa, polygamism haifai. Idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume, na hiyo inajulikana. Ndio hospitali zote utakuta wanaozaliwa katika hospitali ile 100 watoto wa kiume, 100 watoto wa kike, labda 20 watoto wa kiume. Yaani statistics iko hivyo, takwimu iko hivyo, huku amezidia kidogo, kule amezidia huku. Hakuna hospitali katika uzazi eti ikaonekana watoto wa kiume ni wengi kuliko wa kike, hamna. Sasa wale watetezi wa haki za wakina mama ndio tunawaambia akina mama waliokuwa wakiwatetea, hamna ndoa, mwanamke wanawake wawili watatu katika ndoa moja. Sasa walikuwa wanawavuta. Leo sasa inabidi wakina mama wakubali pia na sera nyingine kwamba tunakuongezeeni na wanawake wengine ambao ni wanawake wanaume pia, hao ni wenzenu na wao pia wanastahili kuolewa. Mbona hatuoni duniani wanawake kuandamana kudai haki zao? Mwanamke kuolewa, Bwana Mtume anasema kwake ni mradi aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke kama hajaolewa yuko mtaani, hana stara, ila Mtume akasema stara zake ni mbili, azauju wal qabru. Mwanamke maisha yake haruhusiwi kuwa single, single mother haikubaliki. Ndio sera ya Kiislamu. Na Mtume akasema lazima mwanamke awe na mme, ndio stara yake ya kwanza. Kama hana mme, alqabru, inalazimika afe hata kama muda wake hujafika, ili azikwe, ili stara yake iendelee na pia stara ya dini iendelee. Asiudhuru Uislamu eti kwa sababu ya uzinifu wake na yuko single mother. Leo kuna wanawake hawataki kuishi katika ndoa, wanataka usingle mother na kuhujumu sheria za Mwenyezi Mungu. Marekani imepiga marufuku, kama una taarifa, imepiga marufuku mahusiano na nchi yoyote, sio Afrika tu, mpaka Uarabuni na nchi za Asia na wapi. Ni marufuku kuwa mshirika wa Marekani kama hujakubali ndoa ya jinsia moja. Sasa mimi napata wasiwasi, huyu Kamala Harris huyu, hizo trilioni dola trilioni 17 sisi za nini? Na ina kipindi chenyewe ni kipindi tete, ni kipindi ambacho hatuelewielewi hivi, na nchi nyingi zimekubali. Kuna kitu Canada wamepitisha ndoa ya jinsia moja, wanawake wasagane wenyewe kwa wenyewe, wanaume watumiane wenyewe kwa wenyewe, na kama mwanaume ana jinsia mbili ya kike na ya kiume, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia akaolewa, jinsia yake ya kike inafanya kazi, basi anaweza hata siku zingine akatoka nje ya ndoa yake akajaribu pia kutumika katika jinsia nyingine ile alionayo. Ndio kasikia kuna bisexual, kuna lesbians ambao ndio hao, yani LGBTQ lesbians, wanawake wasagaji leo wana haki zao, na Marekani imesema ni marufuku, haruhusiwi mwanamke wala mwanaume anayekwenda kinyume na matumizi ya kindoa kupelekwa shtaka lake na shauri lake mahakamani, hilo alisikilizwe. Waache watu wafanye yao, ni haki za kibinadamu. Angalia utawala wa nafsi. Ujerumani wamepitisha sheria, hakuna ruhusa, hakuna kizuizi tena cha watu katika familia moja kufanya vile watakavyo. Mtoto akitaka kumuoa mama yake amuoe, ni ruhusa. Yani imetengenezwa hivyo, ni sheria ya Ujerumani. Hebu fuatilia vizuri. Baba akitaka kumuoa mwanae amuoe, wala hakuna kesi wala si tatizo, ni haki za kibinadamu. Nafsi yake inampelekea hivyo, kwani nambughudhi? Yani ndio nafsi, ndio angalia utawala wa nafsi ulivyo. Kule Miami, Marekani, Miami limekuwa ni jiji ambalo limehalalishwa, ni soko la kununua, yani la manunuzi ya ngono ya jinsia moja, na hakuna kizuizi. Yani ile soko, hata kama watoto zako msikitini hapa katikati hapa, umekutana na binti unamtaka, basi mnapatana, umwendee vile utakavyo, kama ni nyuma au mbele, na sio guest, hadharani Miami. Haya, sio hivyo tu, soma sheria ya Canada, sheria ya Uingereza, ukipitia vizuri Januari 6 mpaka 7 au kuanzia Januari 4, kuna kipeperushi kilikuja kupitia mtandao wa TikTok.
Wenyewe Waingereza wanatuletea sera hizo, wanasema wale wazazi ambao watoto wao wanasoma mitaala ya Uingereza tunawatangazia na tuna our advice kuanzia Septemba 25 mwezi mwaka huu, mwezi wa 9 tarehe 23 2023, mwezi wa 9 2023, watoto wote wanaosoma mitaala ya Uingereza. Na bahati mbaya sisi wa Tanzania tunasoma mitaala ya Uingereza. Hilo kama ulikuwa ulijui tia akilini. Sasa tunatangaziwa pia mtaala wa masomo ya ushoga, usagaji na ile bisexual na wengineo yataanza kusomeshwa kuanzia Septemba mwaka huu 2023. Tena wenyewe yule mripoti anasema and it is compulsory not elective. Tia akilini hapa, maana sitaki kusoma yale ya juu. Tia akilini kichwa cha habari hiki. Wanasema na mfumo huu, mtaala huu ni lazima wala sio hiari. Wauani ni shughuli. Mtaala unaanza mwezi wa 9 mwaka huu. Shule zote zinaanza kufundisha hayo. Kenya wameshakubali hilo. Hata kama Ruto hatudanganya kiini macho, wale 5 judges walipokaa wakapitisha kwamba ushoga haina tatizo, na sisi wenyewe sheria imepitisha, wana haki zao za kuunda NGOs zao. Ruto anakuja kuzungumza kukanusha wiki moja baadaye. Wewe Ruto una nini kama sio umekubaliana na hao majaji watano? Rais wa nchi. Na utapingaje kama Ruto hakubaliana na hilo, hata kama baada ya wiki ameonekana kureact hataki? Haya, kama amepinga, kachukua hatua gani dhidi ya majaji hao watano? Amewakana. Haya, kuwakana kwako wewe Ruto umechukua hatua gani? Wamepopolewa hadharani. Na watu wa falsafa wanasema unapoliweka katika debate jambo ambalo halijadiliki, hapo tia akili, tunamaliza nukta, maana maelezo ni mengi sana. Yani swala la ushoga na ulawiti na nini ni swala ambalo Uislamu ushalifunga, halijadiliki, kuna hukumu yake tayari. Allah na Mtume waishakata shauri. Sasa falsafa inasema unapoliweka jambo lisilofaa kujadilika ukaliweka mezani likajadilika, ambapo leo mpaka bunge letu la Tanzania eti nao wanaliingiza hilo. Mwanzo liliwekwa likatolewa. Wanasema wana falsafa, unapoliingiza jambo usijadilika halafu kalifanya jadilike, ina maana unalipa kipaumbele, hata kama litaingizwa bungeni au litaingizwa kwenye mjadala likafeli, wewe umelipa ruhusa, kwa sababu jambo lijadiliki, wewe unaliingiza kwenye mjadala, maana yake ni wewe una agenda gani? Ina maana hata wabunge pia, dhana yetu sisi Waislamu kwa wabunge wetu sio dhana nzuri. Mungu hawadhani vizuri wabunge wetu, hata kama watakuwa wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, hawana dhamira njema. Na ndio pia katika kauli ya falsafa, unapolijadili jambo ambalo lina manufaa, ukiliweka katika mjadala halafu likajadiliwa, hawa wakagaika, wakawa wanapinga na nyinyi mnakubalisha, jambo liko wazi, linafahamika kwamba hii ni kheri, mkiliingiza kwenye mjadala mnalipunguza nguvu. Tazama tarawehe haina nguvu. Tazama swala leo za sijui kunuti, leo swala haina nguvu. Yaani unapoliingiza jambo ambalo tayari limeshapitishwa kama ni zuri, ukiliingizia watu wakasema ni baya, na kambi nyingine ni zuri, unalipunguza nguvu. Jambo baya ukiliingiza kwenye mjadala, basi linapata nguvu. Hivyo vitu viwili, chunga sana vitu hivi. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho watoto, yani mtoto wa kiume ni dili kuliko mtoto wa kike. Ni kipindi hiki itafika, yani ndio zama hizi ambapo mtoto wa kiume katika kuolewa mahari yake inakuwa ni ndefu, milioni 5, milioni 7. Kuna mtu mmoja pale kabla hajaja ili wimbi sasa la kuruhusu moja kwa moja, ilikuwa mwaka 2005, 2006 kama sio 2005, pale Ilala katika mtaa wetu kuna mmoja Mfaransa mmoja alikuja kumuoa mmoja katika jamaa zetu pale mtaani kwetu mwaka 2005, alitoa dola za Kimarekani 100,000 Mfaransa. Kwa hiyo haiishia hapo. Watoto wa kike thamani zao zinashuka, inapanda thamani ya watoto wa kiume. Na ili pia mwanamke apande thamani lazima akubali matumizi yote mawili. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kipindi kigumu sana, na haya yanawekezwa kwa wasanii, yanawekezwa katika madanguro, yanawekezwa katika kumbi za starehe, katika makasino, ndio mambo yako hivyo. Na kama haitoshi, Kuna viashiria kama hivyo. Kina Diamond hao wasanii wameshaamrishwa kutoga masikio, kutoga pua. Yale hawayafanyi chini ya kauli zao, ni utawala, ni mamlaka ya Freemason maalum, mamlaka ya kiibilisi na nafsi. Na washaambiwa kama ukufanya hivyo kwa sababu wewe ni promota wetu mkubwa, lazima uanze kupromoti mapema kabla ya kuleta jambo hili. Leo Diamond, Harmonize wametoga. Leo Harmonize, Diamond na hao wasanii wengine wasiojulikana, wengine wakina Jux, sijui wakina Meja Kunta, wakina Dudubaya na wengineo. Hawa ni mapromota wa sera hii chafu. Ndio utaona leo msanii amevaa sketi, kavaa blausi. Kule Scotland walianza mapema haya mambo. Scotland wakaanza na sera ya wanaume kuvaa sketi. Hebu soma sera ya kule Scotland utaona yaani ni vichekesho vya lazima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kuzishinda hizi nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ajalie katika mapambano haya iwe ni sababu ya sisi kumfurahisha Mola wetu baada ya kuzishinda nafsi zetu. Na Allah ajalie utawala ulioko wa nafsi na ibilisi ushindwe, na sisi Waislamu ndio tumewekezwa kuuondosha uovu duniani kwa kurekebisha hizi nafsi zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie utawala wa Ramadhani uenee duniani na maovu yote yaondoke. Mwenyezi Mungu ajalie mababa majumbani, wasimamizi katika kaya zetu, katika jamii zetu, maskanini, viwandani, wawe na nguvu ya kuondosha maovu kama haya, na iwe ndio sababu ya Ramadhani kuwa na maisha mazuri ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, maisha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumhofu, lakini kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rida arba'ati ashabi Rasulillah minhum amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa amir al-mu'minin sayyidina Ali Uthman ibn Affan, wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa an baqiyati ashabi Rasulillahi ajma'in. Kabla sijamaliza hutuba, Imamu ilidokeza kuwa kuna ujenzi unaendelea, panahitajika milioni 6. Tutapima leo.